Kama unayo nafasi ya kumpenda mtu ama kumuonyesha mtu upendo, mpende sasa. Kama unayo nafasi ya kumtendea mtu wema, mtendee sasa. Kama unayo nafasi ya kumpa mtu zawadi, mpe sasa. Kama unayo nafasi ya kumsifia mtu, msifie sasa. Usisubiri mpaka ameondoka au amefariki tuanze kumpa sifa mtu ambaye hazisikii sifa zake. Huyu jamaa alikuwa poa sana, yani huyu jamaa acheni tu. Yeye umewahi kumwambia kwamba unamkubali? Kama unampenda, kama unamfurahia, kama anafanya vizuri, umewahi kumtia moyo? Leo hii nafanya kipindi hapa. Kuna mwingine wala hata haoni, ila kimoyomoyo. Siku nikiacha, ila kile kipindi kilikuwa kizuri sana. Au siku nikiondoka duniani, ile mwamba bwana, anajua sana.
Alikuwa anajua sana.
Hapa tuambia sasa hivi upendo ni sasa, na ndio maana sio lazima ufanye kitu kikubwa. Hiyo tu maneno, hiyo tu kukubali, hiyo heshima. Mpe mtu sasa ajue fulani ananikubali. Yaani nikaa najua KD ananipenda, ananikubali. Isaac ananipenda. Najua hata kama hajafanya kitu najua. Sio paka tuanze kutafutana upendo kwenye kona, kwenye chocho, hapana. Tusaidiane. Na hata haya ninayofanya sana kwa nasema kusisitiza. Hata inafanya hichi kipindi nafanya kwa upendo. Kwa sababu hichi kipindi nafanya kuongea na jamii. Mimi nalipa kwenye redio ili niseme na wewe.
Kwenye kituo.
Kwani wewe ni ndugu yangu ama kama kuna sehemu mnataka kufanya mtihani ama vitu tadaiwa mahali?
Hapana.
Sitadaiwa mahali popote. Ila ndani yangu nasikia kuna mtu nikimsaidia naye pia atakuwa msaada kwenye familia yake, kwenye jamii yake. Na kwa hivyo tukiwa na mtazamo sawa na maarifa mazuri, tukiwa na akili bora za maisha, maisha yatakuwa mazuri. Na mimi hiyo ni sadaka yangu kwa Mungu kwamba nimeongea na watu sasa, nimesaidia watu. Siku nikiwa hela zimeisha za kulipa, toto nimeacha. Ndio maana nasema nisaidie kwamba na wewe uchangie, tunaendelea kutiana moyo, wewe unanisaidia mimi nasaidiana, tunaendelea kusaidiana. Ukiona haubarikiwi, basi usimwambie tu mtu tuko pamoja. Kuwa pamoja sio hivyo, kuwa pamoja ni kushirikiana anachokifanya. Sitakuangusha. Kuangusha wapi? Kuangusha maana yake umeshirikiana naye na umemtia moyo. Mtu amekualika mahali uendi. Sasa tuko pamoja sana. Pamoja wapi? Huo sio pamoja. Upamoja kwamba unamuunga mkono na unamtia moyo kile anachokifanya. Hilo ndo la maana. Najua sio bure tunayofanya. Nachojua kila anayesikiliza mpaka tufika leo episode ya 18, najua kuna mtu ambaye amekuwa bora sana kwenye familia, kwenye ndoa, mahali fulani.
Kabisa kabisa.
Na mimi namtukuza Mungu kwa sababu ya hilo ambalo linafanyika sasa. Naam.